Rura Msigwa ni meneja wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, Kanda ya Magharibi. Kanda hii inajumuisha mikoa minne, mkoa wa Tabora, Kigoma, Katavi na Rukwa. Mamlaka hii inajihusisha sana na shughuli za kukabiliana na visumbufu vya mazao. Tunaposema visumbufu tunamaanisha wadudu waharibifu wa mazao, iwe ni shambani au ghalani. Tunaongelea magonjwa ya mazao mbalimbali, tunaongelea visumbufu kama ndege waharibifu wapo, lakini pia kuna panya. Wote hao kwa ujumla wake tunaita visumbufu vya mazao. Sasa visumbufu hivi visipodhibitiwa vinapunguza sana tija ya mkulima, kwamba uzalishaji wa mazao unapunguzwa sana na visumbufu hivi. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba mkulima anapata mazao kwa tija kubwa kwa njia ya kukabiliana na visumbufu hivi. Lakini pia mamlaka yetu inashughulika na usajili wa viuatilifu. Viuatilifu ambavyo ndivyo vinavyotumika kama njia mojawapo ya kudhibiti visumbufu. Kuna teknolojia nyingi ya udhibiti, lakini viuatilifu ni mojawapo ya teknolojia hiyo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunasajili visumbufu viuatilifu vinapotoka nje ya nchi, vikifika hapa tunasajili, tunaangalia ubora wake kama uko sawa, na tunaruhusu viingie sokoni kwa ajili ya matumizi ya wakulima. Lakini pia sisi tuko kwenye mipaka yote Tanzania hii. Kwa upande wa kanda ya magharibi tunayo mipaka mkoa wa Rukwa, mipaka mkoa wa Katavi, lakini pia mkoa wa Kigoma tuna mipaka. Huko kuna maafisa wakaguzi. Wanakagua nini? Wanakagua mazao yanayotoka nje ya nchi kwenda Burundi, kwenda Kongo, lakini pia kwenda Zambia. Mazao yale yanakaguliwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazao yanayopelekwa huko nje ni masafi. Masafi kwa maana kwamba hayana visumbufu au viashiria vyovyote vya visumbufu. Tunafanya hivyo ili kulinda soko letu, kwa sababu kama mazao yetu yatafika huko alafu yakawa yana visumbufu, kuna uwezekano mkubwa hata wakati mwingine hawatataka kuja kuchukua mazao yetu. Kwa hiyo wale wanakagua kule, wanahakikisha iko safi na wanatoa vyeti vya usafi. Lakini pia kwa mazao yanayoingia ndani ya nchi pia yanatakiwa yakaguliwe ili na sisi tujilinde dhidi ya visumbufu ambavyo viko huko kwenye nchi nyingine, visije vikaja huku tukapata shida tena. Kwa hiyo tunahakikisha yako yanaingia yako safi, basi tunaruhusu yanaingia. Lakini sisi pia kazi nyingine tunazozifanya, tuna utaratibu wa kuwezesha masoko ya mazao nje ya nchi. Kuna mazao ambayo yanazalishwa mahususi kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi. Kwa mfano, kuna mazao ya matunda aina ya parachichi. Kwa sisi kanda ya magharibi tuna matunda ambayo ni mahususi kwa ajili ya kuuza kwenye masoko ya nchi za Ulaya, masoko ya China, masoko ya India. Kwa hiyo parachichi zile tunazisimamia kuanzia uzalishaji wake shambani, tunawashauri wakulima namna gani wazalishe, kwa sababu nchi hizo huwa zinakuwa na specification zake. Wanataka parachichi labda zisiwe na masalia ya viuatilifu, zinatakiwa zisiwe na aina fulani ya wadudu waharibifu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakagua mashamba yao ili kujua kwamba wadudu hao na hata viuatilifu ambavyo wanavitumia wasivitumie kupita kiasi kulingana na wao masoko yao wanavyotaka. Kwa hiyo ni kwa ufupi tunafanya kazi hizo kwa ujumla. Na leo hii hapa bandani tumekuja na hivyo visumbufu nilivyovisema. Kuna vingine viko live kabisa, viko pale kama kwelea kwelea. Hao ni aina ya ndege ambao wanaathiri mazao ya nafaka kama vile mpunga, mtama, uwele yakiwa shambani, yakiwa katika hatua ya ukuaji, tunasema hatua ya maziwa. Basi hao ndege wanatembea kwa makundi makubwa sana ya milioni, milioni 2. Wakifika shambani, basi hao wanaweza wakamaliza kabisa zao. Kwa hiyo sisi ndio tunaokabiliana nao kwamba wakulima wanatoa taarifa mara wakiona kuna hao ndege makundi wakiruka kwa makundi makubwa, basi wanatoa taarifa kwa bwana shamba wa kijiji, Bwana shamba wa kata, then yule atapeleka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Pale tunapata kabisa taarifa kwamba kuna shida. Sisi tunafika maeneo hayo na kuweza kuona, je, ndege hawa wako wengi kiasi kwamba wanahitaji udhibiti? Si wakati wote tunadhibiti, lakini ni pale tu ambapo tutaona kwamba ni wengi ambao wanaweza wakatusababishia madhara, kwamba watasababisha upungufu wa chakula. Kwa hiyo tunafanya udhibiti huo. Lakini pia tuna nzige, kisumbufu kingine. Nzige wako hapo. Hawa nzige na wenyewe ni hatari kwa sababu wanazaliana huko kwenye mbuga, kwenye maeneo ambayo ni tengefu huko, lakini chakula chao cha majani kikiisha kule huwa wanaweza kutoka kule wakaja kuvamia mazao. Kwa hiyo kabla hawajatoka tunafanya uchunguzi, sisi tunaita surveys au surveillance, kuangalia wako wengi kiasi gani. Je, uzalianaji wao ni mkubwa kiasi gani? Tukiona ni mkubwa wa kuweza kuleta mlipuko wakaja huku kwenye mazao, basi tunawadhibiti kule, alafu wanashindwa kulipuka. Kwa hiyo tunafanya hizo kazi, lakini pia kuna nzi wa matunda nao ni visumbufu wako pale, kuna panya pia wapo, na tumeleta pia viuatilifu kuwaonesha wakulima kwamba wanapokuwa wanapata shida hizo, basi wanaweza kupata aina hizo za viuatilifu na kuweza kudhibiti visumbufu ambavyo vinawasumbua kwenye uzalishaji wao wa mazao. Kwanza kuhusu namna gani tunawafikia wakulima. Ni kweli sisi hatuko wengi kiasi hicho kwamba tutafikia mkulima mmoja mmoja, lakini tunashirikiana na mamlaka za serikali za mitaa. Yaani mkurugenzi ndio ana watu kule, tunashirikiana nao, tunatoa mafunzo kwa afisa ugani wa wilaya, wa kata, wa vijiji, ambao hao sasa wanatusaidia kupeleka message kwa wakulima, maana wao ndio wana wakulima. Lakini pia sisi tuna mafunzo yetu, tuna kozi tunazitoa kwa ajili ya kuwafundisha watu hasa kwenye eneo la kuhusu matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, kwa sababu viuatilifu ni sumu. Kama mkulima akitumia ndivyo sivyo, vinaweza vikaleta madhara kwa afya yake, lakini pia hata kwa mazingira sio rafiki. Kwa hiyo tuna mafunzo ya mara kwa mara, tunaitisha watu wanakuja pale, wadau wote wakiwa wakulima, wafanyabiashara wa viuatilifu, lakini hata kuna maafisa ugani, wote hao tunakuja tunawapa elimu. Lakini kikubwa zaidi kuwafikia wakulima ni kwa njia ya mamlaka za serikali za mitaa. Tuna ushirikiano nao wa karibu sana. Tangu tulipoanza hapa tarehe 1, wakulima wanafika, wapo wa kutosha, kwa sababu wanakutana na haya matatizo. Kwa hiyo wakifika, wakiona, kwa mfano, wakiona hapa kuna ndege aina ya kwelea kwelea wapo, wakifika hapa wanataka kujua sasa inakuwaje, tunawaona wanakuja wanakula mpunga, wanakula mtama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanafika wa kutosha, tumewapokea na tunawapa maelekezo ya namna gani ya kufanya, ikiwa ni pamoja na hiyo, ukiona kuna makundi yanapita, basi usichelewe. Mtu wako wa karibu ni afisa ugani wa kijiji, wa kata, toa taarifa pale, channel itafika mpaka kwetu mamlaka, tutafika hapo kwa ajili ya kufanya udhibiti. Na natoa wito kwamba waendelee kufika hapa. Kuna mambo mengi niwaambie tu, na ni mambo muhimu yanayohusu uzalishaji wa mazao kwa ujumla wake. Wakifika hapa kuna watumishi ambao ni mahiri kabisa, watawaelezea, wataeleza changamoto zao, watawasaidia, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Asante.
Mimi jambo langu ni kwamba kuna malalamiko ya viuatilifu ambavyo wakulima wanasema havifanyi kazi wanapovitumia.
Naam. Naam.
Je, mamlaka ninyi mnalishughulikiaje hilo, ama mkipata taarifa kama hizo huwa mnafanyaje kuhakikisha kwamba viuatilifu vile ambavyo vinakuwa vinauzwa kwa wakulima basi vinafanya kazi iliyokusudiwa? Bei yake. Kuna wakulima wengi hawaamini viuatilifu vya maabara, wengi huamini viuatilifu asili ambavyo wanavijua wao. Sasa nini ambacho unaweza ukazungumza na wale wakulima ambao wao hawaamini katika viuatilifu mnavyovidhibiti ninyi, badala yake wanaamini katika njia za asili wanazozijua wao?
Asante sana. Asante. Nikianza na swali lako la kwanza kwamba wakulima wanalalamika. Na sisi kama mamlaka tumeshakuwa tunapata hayo malalamiko kuhusiana na Viuatilifu kuto kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Tukipata hilo tatizo huwa hatuendi moja kwa moja kujua kwamba, na wakulima mara nyingi wanasema hivi viuatilifu havina ubora. Sasa kutofanya kazi vizuri kiuatilifu kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanachangia. Haya, jambo la kwanza unakuta mkulima mwenyewe hakujua matumizi sahihi ya viuatilifu. Kwa sababu mara nyingi tukimuuliza mkulima, wewe ulifanyaje kutumia hicho kiuatilifu? Pengine wakati mwingine anakuambia alifanya mchanganyiko, labda kiuatilifu cha kuua wadudu, lakini wakati huo huo alichukua kiuatilifu pengine cha kuua ugonjwa wa kuvu, akavichanganya akaenda kunyunyizia. Sasa zile pale ni kemikali, na tunasema kemikali huwa zina mnyukano zikichanganywa. Sasa ule mnyukano mwisho wa siku unapelekea kutengeneza kitu kingine ambacho si kiuatilifu tena. Kwa hiyo mara nyingi unakuta matumizi sahihi sio ni tatizo kubwa. Na kwa sasa tumejikita sana kutoa elimu kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Kwa hiyo tukichukua kile kiuatilifu, sampuli aliyoitumia ikienda kupimwa maabara inakutwa ina ingredients ambazo ziko sahihi kabisa, wala hakina tatizo lolote, lakini ukiangalia unakuta tatizo, mkulima hana elimu ya kutosha kuhusiana na namna gani anatakiwa atumie viuatilifu hivyo shambani. Kwa hiyo tunajitahidi kuona namna gani hawa wakulima tutawasaidia. Lakini kitu kingine tunachomsisitiza kwamba tunashauri sana mkulima asome lebo. Lebo, viuatilifu vyote hivi vinakuwa na vibandiko ambavyo vibandiko kwa sasa viko kwa lugha ya Kiswahili lakini pia Kiingereza. Ni yeye tu kuchagua ile anayoona itamfaa. Asome, mle wameeleza kila kitu, anatakiwa kutumia kiasi gani, ratio, maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akikiuka, unajua huko kuna elimu nyingi nyingi, mtu anasema ukichanganya hiki na hiki si vyote vinaenda kwenye mmea. Hapana, haiko hivyo. Kwa hiyo soma lebo, hakikisha unafuata vile wanavyosema, kiuatilifu kitafanya kazi vizuri.
Kuhusiana na wale ambao wanaamini njia za kienyeji katika kudhibiti magonjwa na kama hivyo, ninyi wataalamu mna lipi la kuwasaidia?
Naam. Bado niko pale pale kwamba ni kweli viuatilifu vya kemikali vina madhara kama nilivyosema, madhara kwa afya ya binadamu, madhara kwenye ardhi, yani mazingira. Udongo ule, kwa sababu ukitumia kiuatilifu kinaenda kuua mdudu, ujue kabisa kama kikimwagika kwenye ardhi kitaenda kuathiri na viumbe hai ambavyo vipo kwenye ardhi vinavyosaidia labda kutengeneza mboji kwa mfano. Sasa kwa muda mrefu vikitumika hivyo vinaweza vikaathiri. Lakini hiyo inatokea vile vile kama mkulima akienda kule akatumia dozi isivyo sawa, anatumia nyingi sana, matokeo yake ataona ardhi yake inakuwa haina rutuba pengine kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo bado narudi kule kule, matumizi sahihi ya viuatilifu. Akijikita hapo itasaidia sana, lakini bila hivyo kweli itakuwa ni shida. Lakini kuna hivyo viuatilifu ambavyo wanavitumia wao. Mi naweza nikasema sawa wanavitumia, lakini bado havijathibitishwa. Havina. Sisi ndio mamlaka tunaothibitisha kwamba kiuatilifu hiki kiko sawa kulingana na namna kilivyofanywa. Maana sisi tunavyovithibitisha, tunathibitisha shambani, lakini pia maabara kuona kweli je, hizo alizoziweka zinafanya kazi kama inavyotakiwa. Sasa kile kinaweza kikawa sio sahihi sana kwa sababu hakina uthibitisho mahali popote. Kwa hiyo nawashauri watumie viuatilifu ambavyo vimethibitishwa na mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, na ndio sisi wenye dhamana na tupo kimataifa. Tuna ithibati ambayo ipo kimataifa. Sisi tunaweza tukathibitisha kiuatilifu cha kutumia hapa nchini, lakini hata sehemu nyingine tunatambulika pia.